Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran tukufu, na leo tuko Suratul Maida, tunaanza aya ya 10 na ngapi? 18. Aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Kama kawaida ya mtiririko tuliokuwa tunatoka nao wa tafsiri ya sura hii, imekuwa ikibainisha sana tabia za makundi mawili miongoni mwa makundi yaliyokuwepo katika mji wa Madina wakati wa uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya makundi hayo lilikuwa ni kundi la Mayahudi na jingine ni kundi la Manasara ambao ni Wakristo wa zamani walioko katika maeneo ya bara la Arabuni, na wengi wao hawa walikuwa na asili ya Israeli na baadhi ya jamii nyingine zilizowafuata. Sasa hapa bado zinaendelea kutajwa tabia za hawa watu wa dini ya Kiyahudi na dini ya Kikristo ya wale watu wa kale. Waqalat alyahudu wan-nasara, na wakasema Mayahudi na Wakristo, nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Mungu, wa ahibbauhu, na isitoshe sisi ni vipenzi vyake, sisi ni wanawe na sisi ni vipenzi vyake. Kwa hivyo tutakalofanya duniani, mwana akinyea kiganja kikatu kinakoshwa, tutasamehewa, tutabembelezwa, tutadekezwa, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Kwa hivyo walikuwa wanadeka katika ulimwengu kwamba labda na vyote vilivyomo mbinguni mali ya baba yao, na waliobakia wote ni watumwa tu wa Mungu, wao ndio watoto, kwa hivyo wafanye wanavyotaka. Wakasema maneno haya kwa kutamba kabisa, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibu, qul, sema, falima yuadhibukum bidhunubikum, basi mbona anakuadhibuni kwa madhambi yenu mnapofanya? Kama nyinyi mnajiona kuwa ni vipenzi vyake, mbona makosa mnapofanya anakuadhibuni? Na historia imeonyesha kuwa mliangamizwa na mlitiwa adabu mbalimbali katika historia, vitabu vyenu inathibitishwa hivyo. Sasa ingekuwa wanawe, mtu wanawe anawaangamiza na vipenzi vyake mtu anaviangamiza. Qul, sema waambie, falima yuadhibukum, kwa nini anakupeni adhabu, bidhunubikum, kwa makosa yenu, ikiwa nyinyi vipenzi vyake. Bal antum basharun mimman khalaqa, hapana, nyie ni watu tu miongoni mwa aliowaumba kama alivyotuumba sisi na nyie kakuumbeni. Msijinyanyue sana mkajifanya nyie bora kuliko wengine wote. Nyinyi watu na sisi ni watu, tunatakiwa tuishi duniani hapa kwa nidhamu na utaratibu, na tukikosea tutatiwa adabu tu, hakuna kudeka. Kwa hiyo Mayahudi walideka sana na mpaka leo wanadeka.
Na wanataka kujifanya wao katika dunia ni bora kuliko mtu mwingine yote. Wengi wao mpaka leo akili hiyo wanayo, ya kuwa wao ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Yaghfiru liman yashau, atamsamehe anayetaka kusamehewa akitubu. Wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu anayetaka kuadhibiwa kama atang'ang'ania dhambi. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anavyoendesha mambo yake. Hakuna cha kusema hawa ni wanangu, hawa ni vipenzi vyangu. Kanuni yake, ukirudi ukatubu baada ya kufanya makosa atakusamehe, uking'ang'ania dhambi atakuadhibu. Hakuna jingine, hataki mchezo. Kwa hivyo msije mkajidanganya wala mkadanganya wenzenu kwamba Mungu anadekeza. Hadekezi mtu, yeye ni haki na uadilifu tu ndo tabia yake. Kwa hivyo yaghfiru liman yashau, atamsamehe anayetaka kusamehewa kwa kutubu. Wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu anayetaka kuadhibiwa aking'ang'ania na dhambi. Na isitoshe, walillahi mulku samawati wal ardi, na ni ya Mwenyezi Mungu mamlaka ya mbingu na dunia, wama bainahuma, na vilivyo baina yake, vyote ni mamlaka yake. Nyinyi na mali zenu bado ni mamlaka ya Mungu, kama ilivyokuwa kila kitu kinamilikiwa na Mungu. Msijifanye wanawe na vitendo vyake mkajifanya nyinyi watu tofauti. Nyinyi mnamilikiwa na Mungu kama kinavyomilikiwa kitu kingine chochote. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni ya Mwenyezi Mungu mamlaka ya mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na vilivyo baina yake. Wa ilaihi almasir, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Vitu vyote vinarudi kwake, na baada ya kufa sote tena tunarudi kwake. Hakuna atakayekaa nyuma asirudi kwenye wito wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio msimamo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametakiwa utoe baada ya kuambiwa qul, kuondokana na zile fikra za kudeka na kujiona ni vipenzi viteule vya Mungu, basi sisi hatuadhibiwi. Fikra hii inaonekana ilikuwa fikra ya Kiyahudi kama ilivyoelezwa katika Qur'ani na baadhi ya wale manasara hasa wakati ule wa zamani, lakini inaonekana mpaka leo baadhi ya watu wanazo fikra hizo. Sisi tumezikuta hata katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Shia mtu anaona akazaliwa Maka au Madina basi atakwenda peponi tu hata kama hasali. Wako watu wanafikiri namna hiyo. Asema wahi wote umeteremka hapa Maka na Madina, nyie mnahangaika tu huko. Kwa hivyo nadhani yeye kwa kuwepo pale Madina na kwamba kazaliwa pale basi labda atakwenda peponi kwa kuwa yeye kazaliwa tu Madina. Fikra mbovu, si fikra ya Kiislamu, wala hakuna kundi lolote la Kiislamu linalotetea fikra hii kwa bahati nzuri. Lakini wako watu mmoja mmoja wana mawazo ya ajabu sana. Hata sisi baadhi ya watu wa Zanzibar, kuna mtu anafikiri kwa sababu kazaliwa Muislamu au kwenye ukoo wa watu watukufu basi atakwenda peponi tu bila vitendo vyovyote vile, ambao ni ujinga. Mungu hafanyi upendeleo, anapima kwa vitendo vya mtu. Kwa hiyo kuna fikra za Kiyahudi hizi zinaweza kuingia katika baadhi ya vichwa hata vya Waislamu. Tutahadhari na fikra namna hiyo. Bado Qur'ani inaendelea kuwang'ang'ania, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu kilichotangulia. Na tumesema alkitabu kinachukua Taurati, Zaburi pamoja na Injili, vyote vinaingia katika neno alkitabu. Ingawa Mayahudi hawaitaki Injili, wataka Taurati na Zaburi, lakini Manasara wa Kristo wanakubaliana na Taurati, wanakubaliana na Zaburi, wanakubaliana na Injili, lakini kwa namna wanaoikubali wao, sio kukubali tu totally kikamilifu katika kila jambo. Kuna namna fulani ya kukubali, kuna mambo mengine wanayaweka katika mkao wanaotaka wao. Enyi watu wa kitabu, au zamani ilikuwa enyi watu wa chuo, wasio zamani wakitafsiri kitabu chuo. Qad jaakum rasuluna, amekwisha kujieni mtume wetu, ambaye kwa hapa bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayinu lakum, anakubainishieni, ala fatratin minar rusuli, pamoja na kitambo kilichopita cha mitume. Anakubainishieni pamoja na kitambo kilichopita cha mitume. Kutoka Nabii Isa mpaka Nabii Muhammad ni zaidi ya miaka 600.
Zaidi ya miaka 600 kutoka Nabii Isa mpaka Nabii Muhammad. Watu wa historia wanatuambia Mtume salamu alipotimia miaka 40 wakati anatangaza Uislamu ilikuwa ni miaka 610 tangu kuondoka kwa Nabii Isa duniani. Kwa hivyo si kitambo kidogo, karne 6. Lakini vile vile ukirudi kwa mitume wengine ndio karne zinakwenda nyingi zaidi. Kutoka Nabii Musa mpaka Nabii Muhammad sallam inakadiriwa kuwa ni karne 14, miaka 1400. Kwa hivyo muda mrefu. Na kwa hivyo kama amekuja baada ya muda mrefu, kuna mambo mengine yatakuwa yamezoeleka, kuna mengine yamesahaulika, kuna mengine yametafsiriwa vibaya. Kitambo kinafanya mengi, na binadamu kila mara anahitaji kukumbushwa. Akiachwa tu kwa muda hivi anasahau. Ndio maana kanuni za utawala zinasema kila penye kazi pawepo na utawala wa kuisimamia ile kazi. Kwa mfano, umewapa watu kufyeka shamba watu 20, basi kama hajatokea mmoja wa kuwa msimamizi wao, mara wataanza kupiga story, watajisahau. Lakini akiwepo anahimiza, hey, fanyeni kazi, fanyeni kazi, hakuna mazungumzo hapa, kazi inakwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka kila baada ya muda kuleta mtume kuwakumbusha watu. Alipomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wa mwisho, kazi ya kukumbusha akaikabidhi kwa mashekhe, wanazuoni na Waislamu wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane. Ndio maana kuna hutuba za Ijumaa, kuna hutuba za Idi, kuna hutuba za ndoa, kuna hutuba zisizo rasmi tu za mawaidha wakati wowote ule. Hii kwa ajili ya kukumbushana. Kuna madarasa mbalimbali, kwa sababu kazi ya mitume sasa wanayo wanazuoni. Alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa manabii katika kazi. Kwa hivyo wanazifanya kazi zile zile za manabii za kukumbushana. Ala fatrati min ar-rusuli, kwa kitambo cha mitume waliopita. Antakulu, msije mkasema majaana min bashirin wala nadhirin, hajatujia mtoa bishara wala muonyaji sisi, msije mkasema. Ndio maana Mwenyezi Mungu amemleta tena mtume, watu wasipate nafasi ya kusema hajatujia mtoa bishara ya pepo wala muonyaji wa moto, hajaja muamrisha mema wala mkataza mabaya. Na ndio maana Mtume sallam kazi hii akawaachia masahaba na Waislamu kizazi na kizazi, ili asitokee mtu akasema sijawahi kuambiwa kuna pepo wala sijawahi kuambiwa kuna moto wala sijawahi kuamrishwa kufanya jema wala sijawahi kukatazwa kufanya baya. Asije mtu akapata utetezi. Lazima kazi hiyo ifanyike, na inafanyika kwa namna mbalimbali, kwenye makundi ya watu, kwenye misikiti, kwenye vyombo vya habari, katika safari, kubaki hapo hapo na mambo kadha wa kadha, ili watu wasije wakafika mahala wakasema tulikuwa hatujui. Antakulu, sije mkasema majaana min bashirin, hajatufikia mtoa bishara ya mambo mema, wala nadhirin, wala muonyaji wa mambo maovu. Faqad jaakum, kwa hakika amekujieni bashirun wa nadhirun, mtoa bishara na mtoa maonyo, ambaye kwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na kazi hiyo amewakabidhi watu iendelee kufanyika, hajaiacha. Kwa hivyo pasiwe na hoja ya mtu kusema hatuna taarifa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni mweza. Angetaka angeleta utaratibu mwingine, lakini huu ndio utaratibu aliouweka. Mawaidha angekuwa anatolewa na miti, yanatolewa na wanyama kama angetaka. Siku ya Ijumaa likaja nyati moja hivi msikitini likatoa mawaidha. Siku ya Idi likaja chatu likatoa mawaidha. Ndio binadamu tungeona raha labda kwamba leo mawaidha ya chatu, kesho ya kobe, kesho kutwa nani. Angetaka Mwenyezi Mungu asingeshindwa. Yapo hayo kwenye miujiza, yapo na katika alama za kiyama yapo wanyama kusema kwa fasaha kabisa, miti vile vile kusema yapo katika miujiza kwa fasaha kabisa, lakini hakutaka kutumia njia hizo. Katika binadamu wenyewe kwa wenyewe tusemezane. Mawe pia Yanaweza kusema akitaka Mwenyezi Mungu kwa njia ya miujiza, lakini hakutaka kutumia njia hizo, kwa sababu Allahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muweza, anaweza kila kitu. Hayo yote tunasema unaona kama vichekesho, lakini angetaka angefanya, lakini hakuyataka hayo. Kataka utaratibu huu wa binadamu asemeshwe na binadamu mwenziwe. Sasa Mwenyezi Mungu anarudi tena kwa wana wa Israeli na hasa Mayahudi kwa kuwakumbusha, wa idh qala Musa liqaumihi, na ikumbukwe aliposema Musa kuwaambia watu wake. Ambaye Musa ni Nabii Musa, na tumesema historia yake imeelezwa kwa kirefu, tumepita kwenye Suratul Qasas na kwengineko. Ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu nyingi sana. Idh ja'ala fikum anbiyaa, kwani amefanya ndani yenu manabii. Wana wa Israeli wamepata manabii wengi sana, akiwemo Musa na kakake Haruna, Dauda na Suleiman, Isa, Yahya, Zakaria, Ilyas, Ilyasa, wote katika wana wa Israeli. Yusufu ndo wa mwanzo kabisa huko nyuma, Yakub baba yake, lakini ndiye ndo alowazaa wana wa Israeli. Wengi sana wamepata manabii. Idh ja'ala fikum anbiyaa, alipofanya ndani yenu manabii. Waja'alakum muluka, na akakufanyeni wafalme. Kama huyo Nabii Suleiman na Nabii Daudi walikuwa na ufalme mkubwa sana katika zama zao. Tena pamoja na hayo walikuwa manabii na wafalme kwa wakati mmoja. Vyeo vya kidini na vyeo vya kidunia vyote wamevikusanya. Wa atakum, na akakupeni ma lam yu'ti ahadan, jambo ambalo hajampa yoyote minal alamina, katika ulimwengu. Ikilinganishwa na nyie mlipopewa, nyie mmepewa zaidi kuliko watu wote katika dunia. Mmeokolewa na Firauni kwa miujiza kuvuka kwenye bahari, mmelishwa manna na salwa, tumezieleza na ziko nyingine katika Al-Baqara zitajitokeza mambo kadha wa kadha. Jiwe limepasuka likatumbuka likafanya chemchem za maji mkanywa. Wamepewa mambo mengi ambayo walimwengu hawakupewa. Ndio maana nikasema yale ya kudeka nayo, kwa sababu mtu ukimpa vitu vingi nayo vile vile matatizo yake yanajitokeza. Mwisho anaona kama ni haki yao wao kupewa hivyo. Kila anachotaka anapewa, kila anachotaka anapewa, mwisho anajiona yeye ndio bora kuliko wengine wote. Sasa Musa anawakumbusha hayo ya wakati wake tu. Anaendelea kusema, ya qaumi, enyi watu wangu, dukhulul ardha almuqaddasata, ingieni ile ardhi takatifu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikieni, ndio Jerusalem. Baada ya kutoka Misri, Firauni ameshazama kwenye maji, wamevuka wao, wakaingia kwenye jangwa, wakaomba maji, mawe yakapasuliwa, wakapata chemchem za maji, wakaomba nyama za ndege, ndege wakawa wanaanguka, wanaokota, wanachoma, wakapata na asali ile ngumu nzito, wakapata walivyovipata. Wamekwenda muda, wengine wanasema ilikuwa miaka 40 wanazunguka, wengine wametaja muda usiokuwa huo, lakini mwisho wa yote wakaambiwa sasa ingieni katika ardhi takatifu, mwende mkaishi katika maeneo hayo ya Jerusalem, Israel. Na kwa wakati ule ndio mahala panapotukuzwa zaidi kwa sababu ile Baitul Muqaddas. Tayari nyumba ile imekuja ikajengwa pale, na ile ardhi ilikuwa imeshatakatishwa na Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Basi udkhulu al-ardha al-muqaddasata, ingieni katika ardhi hiyo takatifu ambayo bila shaka Mwenyezi Mungu alishaiteua tangu mwanzo, kama alivyoiteua Makka na hii nayo akaiteua. Allati, ambayo kataballahu, ameandika au amejalia Mwenyezi Mungu, lakum, kwenu nyinyi. Wala tartaddu, wala msirudi, ala adbarikum, kinyume nyume.
Msirudi nyuma kule mlikotoka, kwa maana ya eneo mlilotoka msirudi, na mawazo mlioachana nayo msiyarudie. Kwa maana zote mbili, msirudi nyuma kwa kule mlikotoka na msirudi nyuma kwa mawazo mlioachana nayo. Yale ya kule yamekwisha, sasa fungueni ukurasa mpya. Na ndo maana ya kurtadi. Kurtadi manake kurudi nyuma. Baadaye limetumika kwa mtu kuhama dini, lakini maana ya kwanza ni kurudi nyuma. Wala tartaddu, wala msirudi nyuma, ala adbarikum, nyuma ya migongo yenu au nyuma mlikotoka. Fatankalibu, mtageuka, khasirina, mliokula hasara. Mshaliacha jambo sasa mnalirudia, mtageuka mliokula hasara, mliofilisika. Fatankalibu, mtageuka, khasirina, mliokula hasara, yani mmefilisika. Sasa jambo hamlitaki tena, mshaliacha, sasa mnalirudia. Umekula dafu, ushamaliza, umetupa, alafu umekujia njaa, unaliokota tena, unaanza kutia kisu na kuangura ukijiko kilichomo ndani, maana wewe umefilisika. Lile ni gofu tena, achana nalo. Qalu, wakasema, anawakumbusha maksudi mambo yao. Ya Musa, ewe Musa, inna hakika fiha, ndani ya ardhi hiyo unaotaka twende, qauman, kuna watu jabbarina, watemi. Tushachunguza sisi kule unakotaka twende kuna watu watemi, hatuwawezi, wana masharti magumu, kuishi nao itakuwa kazi. Wa inna, na hakika sisi, jabbari ni watemi, watu wanaotumia nguvu, wababe, majabari. Wa inna lan nadkhula, na hakika sisi hatutaingia ardhi hiyo, hata yakhruju minha, mpaka watoke wao kwanza, tukaikute tupu. Habari za kwenda kukaa na majirani hatutaki. Nimekwambia ni wanadeka huku mmetoka, mnataka kuuliwa, adui yenu kaangamizwa kwenye maji, mnapelekwa sasa mkakae mahala, mnasema na huku tunakokwenda watu wote watoke watupishe. Ni kama vile mkimbizi halafu anafika mahala anasema sitaki kukaa nyumba na mtu mwingine, nikae peke yangu, mpe nyumba yangu peke yangu. Halafu wewe ni mkimbizi, unadeka, unaringa, unachagua. Ni sasa na mtu alobisha hodi, jamani, nina njaa, nipeni chakula, lakini tafadhalini msinipe ugali wala muhogo hapa, leteni wali. Tena sitaki wali wa maji, kama ni wa nazi au biriani au pilau ndo nakula. Naomba samani, nina njaa sana. Mwenye njaa anaweka masharti namna hiyo. Hao wana shida, alafu sema inna fiha qauman jabbarina, hakika ndani ya ardhi hiyo wako watu watemi, wana maguvu. Wa inna lan nadkhula, na sisi hatutaingia katika ardhi hiyo hata yakhruju minha, mpaka watoke. Sasa kama wana nguvu, nyie kuingia hamwezi, mtaweza kuwatoa? Na hapo ndo mmewakuta deko tu. Fa in yakhruju minha, ikiwa watatoka kwenye ardhi hiyo, basi fa inna dakhiluna, hakika sisi tutaingia. Wakitoka sisi tutaingia, lakini vipi hatwende? Kafanye maarifa haya. Sasa fikira iliyopo, kama mnataka watoke, so mjipange na vita mkawatoe, si ndio kinachofuata? Hamwataki, kawatoeni sasa kwa nguvu. Wanaendelea kusema qala rajulani, wakasema watu wawili, minalladhina, katika wale ambao yakhafuna, wanaogopa. Walikuwepo watu wanaogopa kumwambia Musa maneno ya kifedhuli kama hayo. Sasa wakatokea wawili ambao wanaogopa kumwambia maneno hayo Nabii Musa kifedhuli. Qala rajulani, wakasema wanaume wawili, minalladhina, katika wale ambao yakhafuna, wanaogopa, an'ama Allahu alaihima, na Mungu tena akawaneemesha hawa watu, wamekuwa na neema kidogo, wanaogopa kuwa mafedhuli. Historia inataja watu wawili hawa kwa Nabii Harun na nabii na mwanafunzi wake Musa, Yusha bin Nun, Joshua. Lakini lina mjadala hilo nalo, kwa sababu baadhi ya wafasiri wanasema Nabii Harun alikufa njiani, hakuwahi kufika hapo.
Maana Nabii Musa alikuwa na kaka yake Harun na alikuwa na mtu wake wa karibu sana anaitwa Yusha bin Nun, ambaye kwenye vitabu vya dini nyingine akatajwa kwa jina la Joshua mwana wa Noni. Ndio yule idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma al-bahraini au amdhiya huquba. Ndio Yusha bin Nun ambaye alikuwa mmoja katika right hand wa Nabii Musa, watu wa mstari wa mbele kabisa wanamunga mkono Nabii Musa bila kusita. Na Harun bila shaka yote alikuwa ndio mwenzake anayemsaidia kazi. Lakini baadhi ya wanahistoria wanasema katika hatua hii Nabii Harun alishakufa, alikufa jangwani. Walipokaa huko jangwani muda mrefu akafia huko. Na wengine wanasema alikuwepo. Lakini hapa inaambiwa ni watu wawili. Bila shaka Yusha bin Nun ni mmoja wapo. Na huyo mwingine ni nani? Sasa inawezekana ni Harun kwa wale wanaona kwamba alikuwa hajafa, na wengine watamtaja mtu mwingine wale ambao wanaona kwamba Harun ameshakufa. La msingi ni watu wawili wanaume wenye msimamo mzuri kwa Nabii Musa. Qala rajulani, wakasema wanaume wawili, min alladhina, katika wale ambao yakhafuna, wanaogopa kwenda kinyume na maagizo ya Nabii Musa. An'ama Allahu alaihima, na Mwenyezi Mungu amewapa neema hawa ya ucha Mungu, hawatetereki, hawajali. Wamesema hivi, dukhulu alaihimul baba, ingieni kwa watu wale kwenye mlango wa ule mji, sogeeni kwenye lango kubwa la mji, geti. Zamani miji yote inakuwa imezungushiwa ukuta, halafu ina mageti makubwa. Miji ya zamani ndio ilikuwa inafanywa. Kama mfano huu mji mkongwe kwa zamani, kwa kuanzia pale darajani inayokwenda mpaka hospitali na huko inakwenda mpaka Bwawani na kuzunguka mpaka Forodhani nyuma huku pwani huku kote kuzunguka, pangekuwa na kuta kubwa kama lile la Ngome Kongwe. Zaidi ya huu ukuta wetu tulionao, pengine kama huu mara mbili yake, unauangalia hivi, unatengenezwa kwa mawe. So kutoka hapa chini labda mpaka kule juu kwenye paa. Halafu kuna mageti, geti moja kubwa la kuingilia na geti jingine huko nyuma la dharura la kukimbia. Kama inatokea tatizo linafunguliwa, watu wanatoka. Ndio albab unaotajwa hapa. Sio mlango wa nyumba, mlango wa mji. Na miji ilikuwa inangomezwa, inafanywa kama ngome. Ukitokea juu kwa majabalini unauona ule mji. Sema dukhulu alaihim albab, ingieni kwao katika mlango huo. Fa idha dakhaltumuhu, mtakapouingia, fa innakum ghalibuna, hakika nyinyi mtakuwa ni washindi. Watakuogopeni nyinyi ni wengi sana. Watabidi waambie basi okay, tuelewane, mtakaa vipi humu? Watakataa vita, japokuwa ni watemi, lakini nyinyi ni wengi. Wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, tegemeeni Mwenyezi Mungu. Narudia hii. Qala rajulani min alladhina yakhafuna, wakasema wanaume wawili katika miongoni mwa wanaoogopa kwenda kinyume na amri ya Nabii Musa. An'ama Allahu alaihima, watu hawa Mwenyezi Mungu kawapa neema, wamemfuata vizuri Nabii Musa. Dukhulu alaihim albab, dukhulu alaihim albaba, ingieni kwao kwenye mlango huo. Fa idha dakhaltumuhu, mtakapouingia, fa innakum ghalibuna, hakika nyinyi mtakuwa ndio washindi. Wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi mna imani kweli na Nabii Musa na Mwenyezi Mungu, basi tegemeeni Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema baada ya maneno hayo, hawawajibu hawa watu wawili, wanamjibu yule Musa. Ijapokuwa wawili hawa wamesisitiza amri ya Nabii Musa, lakini amri imetoka kwa Musa, wanarudisha maneno kwa huyo Nabii Musa. Qalu ya Musa, wakasema e Musa, inna lan nadkhulaha abadan, hakika sisi hatutauingia mji ule milele kamwe, hata siku moja. Abadan la msisitizo hilo linatafsirika milele, kamwe, au hata siku moja kabisa hatutoingia. Maadamu fiha, muda ambao kwamba wamo hawa watu ndani ya mji huo mpaka watoke, kama tulivyokuambia sisi hatuingii. Unaona ushindani baina ya kaumu na baina ya kiongozi.
Wanaisraeli ni watu wakaidi sana, wameonekana katika historia. Wanampinga Nabii Musa kwa maneno makali kama hivi, naye ndo kiongozi. Ya Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, hatutauingia mji huo abadan, kamwe, madamu fiha, muda ambao kwamba wamo hawa jamaa mle ndani, hatuingii hata siku moja. Wanamwambia hivi. Maneno haya yanatuashiria kuwa sisi Waislamu tunakuwa sasa tuna tabia hizo hizo za kushindana na viongozi wetu katika namna za kifedhuli kama hizi, na ni namna tunapoulea umma tu. Umma ukiulea katika hali ya ujeuri unakuwa hivyo hivyo kijeuri, kwa sababu viongozi wengi siku hizi wa harakati za Kiislamu wanapenda kuutomeza umma kwenye vurugu, wanauchochea chochea hivi, maandamano, kurusha mawe, kupinga, sijui kuzomea, kushambulia. Hata wao wenyewe hawachagui maneno, wanatukana wakati mwingine ovyo. Hasa na washabiki nao wanakuwa hivyo hivyo, mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Siku ambayo huyu huyu kiongozi anayewatomeza, anayewashawishi, anayewachochea, akiwaambia jambo wasilolitaka, na yeye watamjibu kwa mtindo ule ule anaowachochea kushambulia watu wengine. Na nyie tazameni mambo yanapokwenda, ni hivyo hivyo. Unawachochea watu wakarushe mawe, na iko siku ukiwaambia jambo wasilolitaka watakurushia na wewe mawe. Na haya ndio mambo yanayotupa tabu sana katika uendeshaji wa umma huu wa Kiislamu katika dunia leo. Na wana wa Israeli nao walikuwa na tabia hizo, wagumu kweli kweli. Ingawa Nabii Musa maskini aliwachukua kwa namna tofauti, lakini wao walizoea vurugu zile za Firauni kule, ubishi na matatizo, na walishazoea mikwaju, ukali tu na ubabe, udikteta. Basi wamefika mahala uhuru wameutumia vibaya. Haya bwana, isitoshe tizama maneno wanayosema, fadhhab, basi nenda, anta wewe, wa rabbuka, na Mungu wako, mwambie mwende pamoja. Hilo nalionaje? Hebu lipime kwenye akili yako. Ufedhuli mdogo. Sio nenda wewe na hawa watu wawili hawa vishawishi vyako hivi rajulani, na Mungu pia mfuatane mkaingie huko. Si atwende. Wamevushwa kwenye bahari, adui wao kaangamizwa, wameshushiwa manna na salwa. Na haya ndio maneno. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, watajie habari hizi maksudi. Si wanakufanyia inda wewe hapa Madina, waambie tunakujueni nyie ndani nje, nje ndani, tutakuvueni nguo zote mfedheheke, tabia zenu zinajulikana, msituletee tabu hapa. Ndio alipoambiwa qul falima yuadhibukum bidhunubikum, mnateseka. Na hiyo ndo rekodi ambayo wameiweka, inawahaunt, inawasumbua, wamekuwa chronic. Matatizo yao ni yale yale tu, kila baada ya muda yanajirudia. Uchambuzi wa kijamii unaonesha hivyo. Na jamii yoyote ukenda nayo katika madeko kama hayo, ukawaachia achia wakafanya wanachokitaka, mwisho wanapata watu wakorofi, hawatawaliki. Afrika tunazo nchi, Somalia mfano mmoja wapo, ni nchi moja ya ajabu sana. Juzi nasikia yale mashindano, Somalia inashiriki kwenye mashindano, timu yao ya taifa, lakini timu yote iko Kenya. Timu ni ya Somalia, lakini wako Kenya, wote wanaishi Kenya. Ndio timu ya taifa, sio taifa, klabu ile ya Somalia, lakini wanaishi Kenya. Timu ya mpira ya Somalia lakini inaishi Kenya, inashiriki kwenye mashindano.
Afadhali wale Sudani ya Kusini wametoka kule kule kwa Sudani ya Kusini wamekuja kushindana. Wale wametoka Kenya wanaingia kwenye mashindano. Wanaambia wanaiwakilisha Somalia. Sasa mnawakilisha Somalia, mnatokea Kenya vipi? Nini maana yake? Balaa. Tumefahamiana? Sasa mnafika mahala mnakuwa watu mnazunguka tu katika ulimwengu, ardhi yenu hamtaki kuikanyaga. Mashaka. Kwa hivyo tutahadhari sana. Haya yote yanakuja, tunafundishwa. Hasa wale viongozi tu wenye nafasi ya ushawishi mkubwa. Tutizame unapochochea, unachochea kitu gani? Unataka kutengeneza nini katika umma? Fadhhab anta wa rabbuka, basi nenda wewe na Mungu wako. Fakatila, kapiganeni nyewe wawili. Inna, hakika sisi hahuna, tuko hapa hapa, kaiduna, tumekaa kitako, tunashuhudia mpambano. Nani kabeba sumbwi kubwa, nani kachezea teke, nani hivi nani hivi. Nendeni wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa tunajifariji hapa, tuko kwenye majukwaa tunatazama mpambano. Hii lugha unaionaje we ilivyokaa? Kufuru kubwa hii. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane nyewe wawili. Inna, hakika sisi ha huna, tuko hapa hapa. Ile ha huna, kuna huna ni hapa, ikiingia ha inakuwa hapa hapa kwa msisitizo. Ha huna, hapa hapa. Kaiduna, tumekeleshi, tumekaa kitako, tuwashuhudia mpambano. Wewe na Mungu mnarusha mateke na magumi, nenda. Kiongozi wao aliyewavusha kwenye maji, aliyewakomboa dhidi ya madhila ya Firauni, wanamjibu namna hii. Adabu ziko wapi? Qala, Nabii Musa akasema, Rabbi, kanyanyua mikono yake juu sasa, kisha salimu amri, watu hawawezi tena. Qala, akasema Nabii Musa, Rabbi, Mola wangu, inni, hakika mimi, la amliku illa nafsi, si miliki isipokuwa nafsi yangu, wa akhi, na huyu ndugu yangu. Ndio yale ya kusema Harun alikuwemo. Tumefahamiana vizuri hapo? Si miliki isipokuwa nafsi yangu na huyu ndugu yangu, ndo naweza nikasemea haya. Hawa waliobakia wote sijui misimamo yao halisi wako vipi. Fedheha hii na aibu na kufru hii inaletwa, mimi siwezi kumiliki zaidi ya hawa wawili, mimi nafsi yangu na huyu ndugu yangu. Fafruq bainana, basi tofautisha ukiadhibu baina yetu, wa baina alqaumi alfasiqina, na baina watu waovu. Usije ukaleta kitu hapa ukatumaliza sote. Wamekukera sana najua. Kwa hiyo Nabii Musa dua zake alikuwa anaogopa hata kuombea umma kwa sababu ataambua wewe mwenyewe anakutukana, unaombea nini sasa? Kwa hivyo anajiombea yeye na yule mtu ambaye ana uhakika naye basi. Tofauti kabisa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua zake zote alikuwa anaomba yeye na kwa ajili ya umma wake, kwa sababu kuna watu wengi sana waliokuwa wanamsikiliza. Hawa walikuwa watu wakaidi. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, basi sawa, kama ndio mambo namna hii, na mimi natoa hukumu. Qala fa innaha muharramatun alaihim, basi hakika mji huo utaharamishwa kwao, watanyimwa, hawataupata mji huo. Madhali hawana ujasiri wa kuingia, hawataupata. Watauona hivi hivi kwa macho kodo, watabaki kwenye jangwa 40 sanatan, kwa miaka 40 watabaki jangwani. Achilia mbali ile safari, sasa wataishi kama mabedui for 40 years. Kwa miaka 40 kazi yao kutengeneza nyumba za mahema na nini. Ukija upepo wezua, mara jifiche nyuma ya jabali, mara hivi, atakayekufa afe, atakayezaliwa azaliwe, atakayeumwa atibiwe huko kwa jangwani. Mtajua kama ni mizizi, mawe, mate, mtamtibu kwa namna mnazojua nyinyi.
40 sanatan, miaka 40. Yatihuna fil ardhi, watapotea potea katika dunia, mara watakwenda huku, mara watakwenda kule, mara watakwenda huku. Kasema kupotea potea, maanake jangwa mashaka yake ni kwamba kuna wakati panakauka kabisa maji, mnanusanusa, mnakwenda upande mwingine angalau wenye nafuu kidogo, halafu pakichoka tena mnakwenda sehemu nyingine yenye nafuu kidogo. Wanakuwa kama Wamasai, wanahama kwa kufuata malisho ya wanyama. Yakiisha majani wanahamia mbuga nyingine, yakiisha majani mbuga nyingine. Na ndio maana kulikuwa na mazungumzo wakati fulani baina ya Kenya na Tanzania juu ya Wamasai wanaoishi katika maeneo ya mipakani. Hawajulikani ilikuwa kama ni wa Kenya au ni wa Tanzania. Kuna kipindi wanakuja zao huko na mifugo yao Tanzania wanakaa, kuna kipindi wanakwenda Kenya na mifugo yao wanakaa, alimradi hawajulikani wa raia gani, raia wa nchi gani. Si lazima sasa kuweka utaratibu, na lugha yao ni moja ile ya Kimasai. Sasa wenyewe wanajuana wakitazamana tu, hiyo hiyo ero ya Kenya, hiyo ero hiyo hiyo ya Tanzania, wanajuana wenyewe, lakini wewe huwajui. Hata huku Kenya na Somalia vile vile, wakati mwingine kuna Wasomali wa Kenya raia miaka, na kuna wengine wa Somalia yenyewe, lakini wanaingia huku, wengine wanaingia huku, inakuwa tabu, huwezi kuwafahamu. Na tunalo tatizo sisi Tanzania vile vile upande huu wa Mtwara na Msumbiji. Kuna Wamakonde wa Msumbiji na kuna Wamakonde wa Tanzania. Wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku, wengine wanarudi hivi. Hata hapa Wakojani, si suala la uraia, lilikuwa ni suala sasa la kupiga kura. Kuna Wakojani wanakaa Malindi wanapiga kambi pale, au wanakaa Mkokotoni wanapiga kambi pale. Alafu kuna siku wanarudi tena wanakaa Wete Pemba, sio wanakaa wapi, alimradi wanazunguka tu. Yatihuna fil ardhi. Sasa hawa yatihuna fil ardhi kwa miaka 40 watakuwa wanafanya hivyo. Ndio wale wanahistoria wengine wakasema Nabii Harun ndo akaja akafa ndani ya hichi kipindi cha miaka 40. Tumefahamiana? Ile ya kuhangaika hangaika na umri wake na afya yake, mara huku mara huku, akaja akafa ndani ya hicho kipindi hicho kabla hawajaingia kwenye mji, baada ya kuzuiwa kuingia kwenye mji. Ndio yale maneno kwamba la amliku illa nafsi wa akhi, sijimiliki isipokuwa mimi na ndugu yangu kakaangu huyu Harun, kwa sababu alikuwepo bado. Na nafikiri hiyo ndio kauli nzuri zaidi kwenye tafsiri, kwamba alikuja akafa katika kile kipindi ambacho wamo katika jangwa wanahangaika miaka 40. Na tokea hapo alikuwa mkubwa yeye. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqina, basi usisikitike kwa watu waovu kama hawa wamekusumbua. Jambo lilikuwa rahisi kabisa, mngie katika mji mle mkapapatua papatua mkakaa pamoja, yangekuwa malizika. Lakini basi usisikitike kwa watu hawa waovu, nenda nao, ndo walivyo, ndo watu wako, ndo uchungaji wako mgumu na wanyama wakorofi hawa, twende hivyo hivyo. Hapa Mwenyezi Mungu anakikatisha kisa hichi cha Nabii Musa, na lengo lake sio kueleza mambo yote, kuonesha tu kule kwamba hawa Mayahudi pamoja na kujitukuza kwao kote, lakini ni watu wakorofi. Na mtiririko wote umeonesha sio tu wakorofi kwa watu wengine, hata kwa kiongozi wao damu yao Nabii Musa pia walikuwa wakorofi. Kwa hivyo ukorofi ni jadi yao hawa, ukorofi ni hulka kwao, wasikusumbue, wafahamu walivyo, alafu jipange namna kuishi nao, basi ndio dawa yake. Lakini ukiamua kufikiri kwamba labda nitakwenda nao nitawabadilisha, watakuja hivi, watakuumiza kichwa. Kama walimuumiza kichwa Nabii Musa, mtu wao aliyewaokoa kwenye madhila ya Firauni, wataacha kuumiza kichwa wewe mtu wa mbali? Kwa hivyo anaoneshwa ile namna ya kwenda nao. Lakini la pili ni kujifunza mambo ya uongozi. Kuna jamaa mmoja aliandika kitabu kidogo sana kizuri kinaitwa How to Deal with Difficult People, namna ya kushughulika na watu wakorofi. Ukae nao vipi watu wakorofi? Kwa sababu dunia hii huwezi, unaweza wewe mwenyewe kupanga mahala pa kukaa, lakini huwezi kuchagua wa kukaa naye. Ndo akasema unaweza kuchagua nyumba, lakini huwezi kuchagua jirani. Hata ukisema nakwenda kukaa mtaa mzuri huu, nyumba ya pili ikiuzwa kwa mtu mkorofi, utafanyaje? Utakataa wewe? Wewe una uwezo wa kusema asiuziwe mtu huyu? Kwa hivyo unaweza kuchagua nyumba kwa uwezo wako, lakini huwezi kuchagua jirani. Tumefahamiana vizuri hapo? Unaweza wewe ukenda ukapewa nafasi fulani ofisini, wasaidizi wako wote wakawa wakorofi na huwezi kuwaondoa. Na kuna wengine unaweza kuwafanyia namna ukaondoa. Kuna wengine ndio wapo hapo kwa mujibu wa nafasi zao, huna namna ya kuwaondoa. Unakaa vipi sasa hapo ofisini? Wajue walivyo, alafu jipange kukaa nao. Kwa hivyo anaonyeshwa walivyo wana Israeli, walivyomsumbua Wayahudi, hasa walivyomsumbua Nabii Musa. Na kwa hiyo sasa wamekuwa majirani zako na wewe Muhammad sallam wanakusumbua, wajue hulka zao na tabia zao, na ili ukae nao katika namna ile ile ambayo utaweza kukaa nao. Faida kubwa sana inapatikana katika simulizi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anakuja kutuambia watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, na wasomee hawa habari za watoto wawili wa Adam kwa ukweli. Ile alaihim inarudi kwa wana wa Israeli au inarudi kwa watu wote? Watlu alaihim, wasomee hawa wana wa Israeli, kwa sababu hata ndani ya kitabu chao imeandikwa hivyo, au wasomee watu habari hizi. Ikiwa mtiririko, kwa sababu unazungumzia Mayahudi na Manasara, basi alaihim, wasomee Mayahudi na Manasara habari za hawa watoto wawili wa nani? Wa Adam. Na sisi Waislamu tunafaidika juu ya kisa hicho. Kisa hichi maarufu sana katika vitabu vya historia kinaitwa kisa cha Habil na Qabil. Ingawa majina haya kwamba Habil na Qabil ndio majina yao haijathibitishwa sana katika imani, lakini wana historia wanasema mmoja alikuwa anaitwa Habil na mwingine anaitwa Qabil. Hawa wawili watoto wa kiume. Na katika kisa hiki vikorombwezo vingi vimeongezwa, vingine havina uthibitisho wote, ni maelezo ya watu tu. Kisa hiki cha maarufu cha Habil na Qabil kina magorogojo mengi sana kwenye vitabu vya waandishi, ingawa Qur'ani imekieleza katika wepesi wake. Mimi naomba nitoe maelezo mbalimbali kwa ufupi sana yaliyosemwa juu ya kisa hiki kabla hatujaanza kukitafsiri, na tutakitafsiri inshallah katika darasa ijayo. Lakini tusikilize kwanza hichi kisa, alafu tutatoa nafasi kukijadili labda na mengine kidogo tutazama. Wanatuambia hivi kwenye vitabu katika mambo ya kasasi haya na tarikhi kwamba Nabii Adam na mke wake Bibi Hawa walikuwa wanazaa watoto wawili wawili, pacha, mmoja mwanamme mmoja mwanamke. Na ikiwa mimba hii wamezaliwa jioni, basi mimba ijao watazaliwa asubuhi. Yani kuna uzazi unakuja jua lishazama na kuna uzazi unakuja jua lishachomoza. Kwa hivyo uzazi mmoja unazaa mchana, uzazi mwingine unazaa nini? Usiku. Si aya hiyo wala hadithi ya Mtume salam, nisikilize vizuri, ni vitu vinatajwa ndani ya vitabu. Usije ukasema shekhe kasema hivi tena ukaenda ukang'ang'ania huko we kama vile umejenga hoja. Nakwambia yanayosimuliwa. Sasa wakiwa wakubwa, yule aliyezaliwa asubuhi anamuoa mwanamke aliyezaliwa usiku, na yule mwanamume aliyezaliwa usiku anaoa mwanamke aliyezaliwa asubuhi, kwa sababu wale ni ndugu, huna namna ya kuwatofautisha, angalau utafute kitu kipengele cha kutofautisha, ndio wanavyosema. Kwa hivyo ikawa wakuzaliwa mchana au aliyozaliwa usiku na kuzaliwa usiku wa wewe uliozaliwa nini? Mchana. Sasa ikatokea mmoja anampenda yule wake aliozaliwa naye, hamtaki yule aliozaliwa na mwenziwe. Tumefahamiana vizuri hapo? Anamuona yule ambaye umezaliwa katika majira mamoja ndio size yake fresh safi. Yule aliozaliwa katika majira tofauti na yeye anamuona mbaya. Wakawa wanazozana. Kuzozana kwao wakaamua basi toweni sadaka. Sadaka hiyo kila mmoja akaiweke juu ya mlima, halafu tusubiri itakayoungua kwa moto ndio itakuwa ishara ya yeye kukubalika, na lile analolitaka yeye ndio litakalosikilizwa. Yule anayemng'ang'ania waliozaliwa naye na yule anasema a, huyo aliozaliwa naye ni wangu mie. Mmoja kati yao alikuwa mkulima na mwingine alikuwa mfugaji. Kwa hivyo mkulima akachukua mavuno ya ngano yale kwenye mashuke yake, kitita rundo, akaenda kaliweka juu ya mlima, kalifunga vizuri, na mwingine akachukua mnyama akamchinja, akaenda akamweka juu ya mlima kwa sababu ni mfugaji. Ukaja moto ukaunguza kimoja kati ya vile, chengine hakikuungua. Yule ambaye sadaka yake imeungua ndo ambaye ataoa mke anayemtaka. Ilipofanyika hivyo, yule mwingine hakuridhia, akamvizia, akamuua. Alipomuua akababaika, sasa anafanyaje? Akatokea kunguru, akawa na chakura chakura chini, anachimba chimba, ikamjia yeye, bora nifukue shimo nimfukie huyo. Akafukua shimo akamfukia. Ndio akasema kunguru ni mwalimu wa muuaji. Hii ni miongoni mwa hadithi zinazotolewa katika vitabu na inaonekana haitoki kwenye vitabu vyetu kiasili vya watu wa dini ya Kiislamu. Hata wale Waislamu walioandika kisa hiki wamekichukua kutoka kwenye vitabu vya watu wa imani nyingine. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyosemwa. Yako mengi, lakini nimekuleteni kwa muhtasari. Kinachosemwa katika kisa hicho ni kwamba mmoja ni Habil na mmoja Kabil, wameuana kwa sababu ya kukubaliwa mahari ya mmoja wao, mwingine sikubaliwe, ambayo ilikuwa ni katika sura ya sadaka kwa ajili ya kumuoa mtu ambaye alikuwa anamtaka, na yule mwingine akamkosa asiyemtaka, wakafanyiana chuki. Lakini aya ya Qur'ani haisemi hayo, inazungumzia kukubaliwa sadaka tu na mmoja kutokukubaliwa, na kwamba mmoja akaamua kumuua mwenzake basi. Na ndio mwanzo wa mauaji. Hayo ndo mauaji ya mwanzo yaliyotokea katika dunia. Umwagaji damu ya binadamu kwa mara ya kwanza ukatokea hapo. Na kutokana na tukio hilo la kwanza, rekodi ni precedent hiyo, ndio ikaja sheria kwamba mtu akiua naye auliwe, asiachwe na jamii, kwa sababu ikiwa ataachwa akatamba, kila mmoja atafikiri kumbe kuua mtu ni jambo la kawaida, mtaanza kuuana na litakuwa tatizo. Basi tufike hapa kwa leo, lakini tutoe fursa kwa ajili ya maswali yanayohusiana na mada ya tafsiri, na kama hayapo tutatoa maswali mawili au matatu hata kama ni nje ya mada. Bismillah, uwanja ni wenu.